Mlimbwende Wema Isaac Sepetu leo ameweza kugeuka gumzo sana mitandaoni mara baada ya usajili wa Yanga ambao umefanyika siku ya jana na ukaweza pia kutangazwa kwa kila ambacho kilikuwa kimejitokeza kama sehemu ya wachezaji ambao wametua pale Jangwani. Unaambiwa bwana, usajili wa moja kati ya wachezaji umeweza kuzua gumzo sana kwa Wema Isaac Sepetu pamoja na mastaa mbalimbali ambao wameweza kushindwa kujizuia na kutumia akaunti zao mama zaidi za mtandao wa Instagram kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wao binafsi wameguswa na usajili wa mchezaji huyo. Kwa mfano, kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram, Wema Isaac Sepetu ameonyesha ni kwa namna gani ambavyo amependa sana huu usajili wa huyu kijana ambaye ameingia pale Jangwani. Ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: tunachotaka sisi mpe ubingwa tena mara 7, alafu ndo tuanze kuongea lugha moja, na zibaki 7 hivyo hivyo, maana ubingwa wetu ni wa raundi hii haba. Akawa amemtagi na akacheka sana pia, akasema ati Cariñers.camo10, Cariñers.camo10, hivi akamtagi mara 4, yani anahitaji watu waweze kumfahamu ni mtu gani, kama ambavyo mnaweza mkawa mnaona. Sasa unaambiwa kitendo cha Wema Sepetu kuweza kufanya hivi kimefanya watu wengi sana kuweza kuongea maneno mengi ya kwamba Wema amemtamani, Wema anatamani kuwa naye, Wema anamuhitaji, Wema anahitaji kumfanya kuwa sehemu ya maisha yake. Maneno yamekuwa ni mengi sana na nimefurahi sana mara baada ya kuweza kuangalia namna ambavyo alikuwa anampigia debe. Unajua Wema ni moja kati ya warembo ambao wakipenda wamependa. Amesema wana Yanga, tukamfollow kijana wetu kupitia akaunti yake hii ya Carinho.carmo10, na akawa amesema hivyo mara 4. Yani akamtagi mara kwanza, akamtagi mara ya pili, akamtagi mara ya tatu, akamtagi mara ya 4. Lakini pia kama itoshi, akaenda tena kusisitiza wamfollow, akamtagi mara 4 zaidi. Sasa unaambiwa hiki kitendo hiki kimeweza kuzua maneno mengi sana, kwa sababu nimejaribu kuangalia mpaka namna ambavyo watu wengi wamejaribu kucomment kwenye account ya Wema, nikagundua kwamba watu wamevurugwa sana. Steve Nyerere amekuwa mmoja kati ya watu ambao amenifanya nicheke. Kwa upande wa Steve Nyerere ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: umeanza please, huyo kijana anajua mpira tu na kujua unaanzaga hivi hivi kujifanya mara wewe ni mlezi wa wana tutakupiga warahi, uchelewi kumwita mswiti huyu Wema, hatuhitaji hayo mambo. Na of course pia Wema Isaac Sepetu aliweza kuiona hii comment, akaja akacheka sana, akamtagi Steve Nyerere akamwambia da, ila Steve wewe kwa nini sio mswiti jamani? Sasa ilikuwa ni moja kati ya comment ambazo nimezipata, nikagundua pia watu wengi sana wameweza kumpokea kwa mapokezi makubwa sana sana sana, na nimejaribu kuangalia pia comment za watu wengine ambao sio maarufu kihivo, lakini wao kwa namna moja ama nyingine pia wameweza kutoa maoni yao kindakindaki. Kwa mfano Yes amesema da, mwacheni kwanza acheze mpira hata msimu mmoja dada zangu. Lakini pia Steven Modeste anasema madam, kwa hapa utanisamehe mimi ni Simba dam dam, lakini du aise. Nimempata pia Steven Matthew kama Steven Modeste ambavyo yeye ameweza kutoa comment yake hapo juu, naye anasema una uhakika wa kupata ubingwa mbele ya Simba. Lakini Shakuza anakuambia sio kweli, ubingwa mtausikia tu na mtakimbizana, sawa eh? Hivyo hivyo tu. Lakini Juksi akasema uzuri wako wote uko kwangu, lakini sio kwa huyo tena. Jennifer akasema bonge la HB. Warembo wengi sana naona wameweza kumpenda kwa namna moja ama nyingine. Yaani wengi ambao nimeona comment zao hapa wanaonesha dalili ya kuweza kupendezwa na muonekano wa kijana wa watu. Nimemwona pia Sweet Doll anasema kusema kweli napenda sana kijana kama huyu. Lakini Wema Sepetu _habari_ ya mjini amesema ni moto, ni Yanga, ni damu, hakuna zaidi ya hapo. Lakini pia nimeona hapa Afina _TZ anasema kama unaona wadada wa Magomeni wanavyotafuta apu ya kujifunza Kireno waende sawa. So ni moja kati ya comment ambayo nimeipata. Of course pia ni moja kati ya comment ambayo inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo mapokezi yamekuwa ni makubwa. Lakini pia nimejaribu kuangalia kwenye peji kubwa zaidi za watu maarufu ambao nao wanaweza kawa sehemu ya watu ambao wameweza kutoa maoni yao kwa namna moja ama nyingine. Nikagundua watu wengi sana wameweza kupenda kila ambacho yeye amekifanya, lakini achilia mbali tu namna ambavyo watu wengi wameweza kuzungumza, lakini kikubwa zaidi ni kwamba appreciation ya usajili mpya ambao Yanga wameufanya, karibia kila ambaye amepata airtime ya kuweza kupita kwenye hii peji ameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na usajili ambao umefanyika siku hii ya leo. Lakini pia sijachelewa, imenibidi niweze kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya Instagram, akaunti ambayo inamilikiwa na huyu kijana ambaye Wema Isaac Sepetu ameweza kuitag, ili nione naye pia ameandika nini kwa kila ambacho Wema Isaac Sepetu alikuwa amekiandika. Ameiona posti ya mrembo wetu kweli, ama ndo vile lugha ya Kiswahili imekuwa ni gumzo kwake, hakielewi? Yeye kwa upande wake akaunti yake ya Instagram ni akaunti ambayo unaweza pia ukawa unaiona hapa. Ameandika ujumbe huu kwa kuweka picha tano aina tofauti tofauti ambazo ni picha alizozipiga wakati amekutana na viongozi wa timu ya Yanga. Aliandika kwa Kireno ambayo mimi iliniwea ngumu sana kuweza kuelewa, lakini nikabonyeza sehemu ya translation ambapo aliniletea lugha ya Kizungu ambayo at least hapa niliweza kuelewa nini ambacho alikuwa amekiandika. Kwa lugha ya Kiingereza wao wametupa maneno haya hapa: Thank you my God for this opportunity. It will be a new challenge in my career that I will honor with plenty of dedication, not forgetting the support of my family and friends, to younger fans for the warm reception, something I will take for life. Thank you all so much, Toddlers. Akawa ameandika hivyo, lakini pia ukija kuangalia kwa lugha ya Kiswahili ni sawa na tafasiri ambayo inasema kuwa asante Mwenyezi Mungu kwa kunibariki na nafasi hii. Ninaenda kukutana na changamoto mpya katika kazi yangu, lakini nitajitahidi kuiheshimu kila inapoitwa leo, na sitoweza kusahau namna ambavyo nimekuwa nikipewa sapoti na familia yangu, lakini pia marafiki zangu. Hakika nitaendelea kuishukuru na kuwashukuru mashabiki na mafuasi wote wa Yanga kwa vile ambavyo wamenionyesha mapokezi ya hali ya juu, jambo ambalo nitakaa nalo daima moyoni mwangu. Amepata komenti zipatazo 3159 na karibia kila ambaye aliweza kuja hapa kucomment amekuja hapa kuweza kumpongeza, lakini asilimia 90 ya komenti zote zimeandika kwa lugha ya kwao. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuzisoma straight kama ambavyo ningetamani kuweza kuzisoma, ila kikubwa zaidi ni kwamba nimeona wengi wameweza pia kushukuru kwa kile ambacho ameweza kukiongea. Nikikusomea komenti mbili tu za mwanzoni. Komenti ya kwanza inasema happy birthday bro. Sijajua kama ilikuwa ni siku ya birthday yake ama ameamua kumtania, lakini imesema hivyo. Lakini kuna nyingine inasema go with everything. Nyingine inasema kwamba nenda kwa amani, yani nenda ukashinde kwa sababu una kila sababu ya kuweza kufanya hivyo. Hizo ni komenti za wadau ambao wameweza kupita kwenye peji hii na kuamua kutoa yao ya moyoni kwa kile ambacho kimefanyika na kuonesha pia love kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho pia Yanga wameweza kukifanya. Lakini pia nimepata airtime ya kuweza kupita kwenye peji kubwa zaidi ya timu ya Yanga kuangalia wao wamesema nini kwa hiki ambacho kimejitokeza. Nikagundua it is all about love, yani kila mmoja ana show love kwa kile ambacho kimefanyika na watu wako serious na maisha sana kwa kile ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. Kwa upande wa timu ya Young, wao wameandika tu ujumbe mfupi sana, wakasema kwa njia ya picha mambo makumi ama kumi kuhusu Carlinhos, umbo lake dogo na masihara mengi na mpira vilimfanya ahamishwe safu ya ulinzi na kupelekwa kwenye ushambuliaji. So inaonekana pia alikuwa ni mtu wa ulinzi, lakini pia akapelekwa kwenye mambo mengine mengi tofauti tofauti kwa kile ambacho wao wameweza kukiandika. Mimi yangu kazi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nakusogezea hiyo update, na wewe pia kazi iwe ni moja tu kuhakikisha kwamba siku ya wananchi Dar es Salaam Unakuwa sehemu ya watu ambao pia utajumuika na HBTV kwa ajili ya kujipatia update za kila ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea pale uwanja wa Taifa, kwa sasa uwanja wa Mkapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,